Yote nichukue fursa na nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa majina kama ulivyozungumza mwandishi, naitwa Saleh Ali Rashid, ndio mkurugenzi wa taasisi yetu ambayo inaitwa Samlight Sports Promotion. Kama ilivyo jina lake Samlight Sports Promotion, Maana yake ni inatoa light ya kuweza kukuza vipaji vya michezo aina tofauti tofauti.
Ndio.
Hii ndiyo kazi ya taasisi yetu.
Ndio.
Na tunapozungumza michezo tofauti tofauti, tuna maana tupo katika mpira wa miguu, tupo katika netball, volleyball na michezo mingineyo mingi.
Ndio.
Hata hii
Kwa hiyo tuseme mmejikita kwenye michezo tofauti tofauti.
michezo tofauti tofauti, hata hii ya kiasili, bao pamoja na draft.
Sawa, pengine hii Samlight Sport Promotion ulianzisha lini na ilikuwa ina lengo gani kubwa zaidi, licha kwamba umesema inalea vipaji, unaweza ukawa unavilea lakini unavifikisha wapi?
Almost kama miezi 8 hivi tumo katika ukuzaji wa hii Samlight Sports Promotion. Na lengo ni kutafuta vipaji kama tulivyozungumza. Kwa hiyo tupo kule Chamazi.
Mpo Chamazi jijini Dar es Salaam.
Tupo Chamazi kule ndio tumeanza nako. Kwa hiyo baada ya process zote tukaona mbona viko vipaji vingi vya watoto wa chini ambao ni under 15 au under 14 hawaonekani huko juu. Kwa hiyo sisi kama ni moja kati ya wadau wa michezo, ndio maana tukaamua kuitafuta hii Samlight kuweza kuchukua vile vipaji vya vijana wadogo wadogo na kuweza kuvifikisha pale ambapo tunapotaka.
Sawa, turudi kwako mwenyekiti Bi Tatu Abdallah. Kituo chenu mmetuambia kipo Mbagala pale Chamazi, lakini kituo hichi pengine kinapokea watoto kuanzia umri gani na vipi mazingira yao wanavyoishi? Unajua kuna vituo vingine unakuta mtoto anakuja baadaye anaondoka. Vipi kwenu, utaratibu ukoje?
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye rehema zote.
Kabisa kabisa.
Kwa jina naitwa Tatu Abdalla, natokea Chamazi, Jimbo Jipya kwa sasa hivi, wilaya ya Temeke.
Okay.
Sisi tunapokea watoto kuanzia miaka 10, miaka 10, miaka 14, miaka 15 ambao ndo wako kwenye maandalizi ya ligi.
Ndio kwa utaratibu sasa ukoje sasa?
Utaratibu tulianza na mazoezi madogo madogo ya hao watoto. Mimi nafikiri na mkurugenzi ni watu wa michezo. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya michezo kwenye viwanja vyetu vya nyumbani.
Ndio.
Lakini watoto wakawa wanakuja, watoto wengi wakitoka shule wanaomba na wao mazoezi, tunaomba na sisi mazoezi, na mimi naweza kucheza, naweza kukimbia, unaweza kuvuta kamba, moja ya mazoezi.
Ndio. Kwa hiyo mkapata wazo sasa.
Tukapata wazo.
Okay.
Tukapata wazo, tukamtafuta kocha, kocha unaokochi sisi, basi tunaomba na hao watoto wetu uendelee kuwa kochi. Basi mwitikio ukawa ni mkubwa mno na watoto ni wazuri mno. Sio hapo tu, wanatoka na kanda nyingi za jirani na mkoa wa jirani.
Ndio. Sawa, mpaka sasa hivi kituo chenu pengine unaweza ukawa unafahamu idadi ya watoto ambao wapo?
Kwa watoto sasa hivi kwenye kituo chetu wako karibu 50 na kitu.
Aha. Sawa, kuna kitu nilizungumza hukuweza kunijibu.
Sawa.
Nimezungumza namna ya utaratibu. Labda mimi mzazi natamani kumpeleka mtoto wangu katika kituo cha kituo chenu mmesema kinaitwa Samlight Sport Promotion.
Sawa. Samlight Promotion.
Natamani na mimi nimpeleke mtoto wangu, lakini napaswa kuwa na kufata utaratibu wa namna gani?
Kwanza kabisa watoto wetu walikuwa wanahitaji michezo hiyo.
Ndio.
Ilibidi tuwaite wazazi wao, wazazi kama wazazi, ili kuandaa mapokezi rasmi ya wale watoto. Tuliweza kujaza fomu ya kuwakaribisha wale watoto chini ya wazazi wenzetu. Mimi ni mwenyekiti, pia ni mzazi wa watoto kwa ajili ya usalama wao wale watoto.
Sawa sawa. Sawa, nafikiri nirudi kwako mkurugenzi, pengine namna ambavyo mnaishi na hawa watoto.
Naam.
Kuna kitu pia niliuliza nikasema kuna ule utaratibu mtoto labda anakuja kwenye kituo, ikifika muda fulani basi ataondoka arudi kwenye familia yake, kwa sababu mmetaja hapa umri ambao mnaanzia miaka 10, mnaendelea mpaka kwenye 15.
Ndio, ndio, ndio.
Vipi hawa watoto utaratibu, wanakaa hapo hapo kituoni au wanaondoka? Lakini kwa sababu umri mlioutaja wengine wanapaswa kuwa shuleni, hapa inakuwaje?
Nashukuru kwa swali zuri ambalo ulilozungumza ulioniuliza ndugu mwandishi. Sisi tupo pale Songasi. Pale Songasi wingi wa watoto na vipaji ambavyo tunavichukua ni maeneo ya ile wilaya ya Temeke kwa muda huu.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi huwa wanakuja, tunawapangia muda, tunakuja pale tunawafundisha na baadaye kurudi majumbani kwao.
Nyumbani.
Lakini vipi tunakuza sasa vipaji? Ndio swala la msingi, kwa sababu watoto ni wengi na wahitaji ni wengi. Kwa mfano kuna baadhi ya mikoa, kwa mfano hata hapa Dodoma tayari wametupigia, Mkuranga tayari wametupigia. Kwa hiyo tuna wigo sasa wa kuweza kutanua kila sehemu. Kwa mfano Dodoma, kwa mfano tukija hapa Dodoma tunatafuta uwanja wetu, tukishatafuta uwanja wetu wale watoto wanaoishi maeneo ya hapa watakuwa wanakuja na kuweza kurudi kwao.
Ndio. Kwa hiyo kwa sasa hivi watoto wa hii idadi ambayo ametuambia mwenyekiti ni wale watoto ambao wanaishi maeneo ambayo ni ya karibu na pale.
Ndio. Yeah, sasa
Lakini kwa sasa hivi ndo mnatengeneza utaratibu watoto kutoka sehemu mbalimbali, iwe nje ya Dar es Salaam.
mbalimbali. Yeah.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na kutakuwa pia na michezo mingine kama michezo ya asili, tukizungumzia bao, draft pia ni mchezo wa asili. Vipi mikakati ikoje sasa katika kuhakikisha na michezo hii mnaikuza, kwa sababu kwenye soka tumeona ni mchezo ambao unafahamika sehemu mbalimbali na soka imekuwa, na mtoto yote ukimwambia kuna academy basi kwa asilimia kubwa wengi wanakuwa wanatokea katika mchezo wa soka. Jitihada ziko vipi hasa kuhakikisha na hii michezo mingine mnawapata vijana wengi?
Mikakati ipo vizuri na mikakati bado tunaendelea nayo, kwa sababu hapa kati hii michezo imeonekana kwamba imesahaulika katika jamii yetu hususan ya Kitanzania. Kwa hiyo sisi kama ni Samlight tumekuja sasa kuweza kuviibua hivyo vipaji vipya vya bao, lakini wamekaa tu.
Ni kweli.
Kwa hiyo hivi sasa mikakati tumo kwenye vibanda hivyo vya kahawa, tupo katika vijiwe tofauti tofauti, tumeanza kuanzisha yale mashindano madogo madogo.
Na mimi nafikiri itakuwa nzuri kwa vijana kwa sababu soka ni mchezo pendwa, lakini hii mingine ni kama imesahaulika kwa vijana, licha ya kwamba kuna asilimia chache sana ambao wanajihusisha katika huu mchezo, na hii itakuwa ni kitu kizuri kuanzisha academy afu kuna michezo mingine hii ya asili, itakuwa ni kitu kizuri.
Ni kweli.
Mimi naweza nikawapa big up katika hilo.
Asante, tunashukuru sana ndugu mtangazaji.
Shukrani, nashukuru sana.
Sawa, mwenyekiti, uwaga kunakuwa na nanilia ada zingine katika vituo vingine za kuingilia.
Sawa, sawa.
Vipi katika kituo chenu?
Sisi kituo chetu kusema kweli ada hakuna.
Kwa ni free tu.
Tukisema ni unakuja tu, ada hakuna. Yani kama yani tuseme wanatoa 250 labda ya kuprintia karatasi ile kutoa photocopy basi. Ila sisi ada hatuna.
Kwa hiyo ni wewe tu mzazi kumpeleka mtoto.
Ni wewe tu mzazi na kumpa muda wako mzazi.
Toka mmeanza, pengine ni mafanikio gani ambayo mnajivunia mpaka hivi sasa?
Mafanikio tunajivunia kwanza kufahamiana na watu, alafu pia ni upendo wa watoto kati ya kanda yetu na kanda nyingine wanakotoka wenzao kwa ajili ya mabonanza. Hicho ndicho tunajivunia kikubwa mno.
Sawa. Mkurugenzi, ulisema kuhusiana na bonanza, kuna bonanza ambalo nafikiri lipo mbele linakuja, au ndo mmeshalifanya tayari?
Bonanza tayari tumemaliza. Tayari tumeshalifanya.
Tumelifanya.
Kwa hiyo hili bonanza lilifanyikia kule kule Dar es Salaam.
Ndio.
Tulilifanyia kule kule Dar es Salaam na lilikuwa zuri, liliitika zaidi ya timu 32.
Zilikuwa zinatoka sehemu tofauti tofauti.
Zinatoka sehemu, kuna nyingine zimetoka Ilala, kuna nyingine zimetoka Temeke. Yeah, kwa hiyo tulilifanya kwa ubora wa hali ya juu na kila kitu kimeenda sawa.
Na kipi ambacho mlinufaika nacho labda katika bonanza ambalo mmelifanya?
Kikubwa furaha yetu ni furaha yao wao. Wakifurahi wao basi sisi tutakuwa tumeridhika. Umoja na mshikamano ndio kitu kikubwa sana katika jamii yetu.
Sawa, mtazamaji wa Final Score, kama nilivyokujuza, nipo na mkurugenzi wa Sam Sport Promotion, lakini pia sambamba kabisa na mwenyekiti wake. Baadaye pia tutaungana na kocha wa kituo hicho na yeye aje kuzungumza kuhusiana na namna gani anaweza kuwafundisha watoto, lakini pia atazungumzia ugumu ambao anaupata. Vyote haya atakuja kufunguka muda mchache tu kwa hivi sasa. Pengine mkurugenzi, kwa kijana ambaye yeye anatamani kujiunga na Sam Sport Promotion, anatutazama kwa hivi sasa na amesikia hapo hakuna ada yoyote, ni wewe tu kwenda na mzazi kuandikishana pale na kuweza kujiunga, anapaswa afanyaje?
Njia ni rahisi na milango iko wazi. Kwa hiyo tayari aonane na uongozi. Basi tutampa utaratibu, kuna fomu atakuja atachukua.
Anatoka Dodoma, anatoka Morogoro, kituo kipo Dar es Salaam, anapaswa kufanyaje?
Tumpatie namba za simu, basi hata nini.
Basi nafikiri ungezitaja ili kwa yule ambaye ana uhitaji aweze kuzipata.
Nashukuru. 0688 778 507.
Rudia tena.
0688 778 507.
Sawa sawa. Mwenyekiti, una lolote pia la kumalizia?
Mimi la kumalizia napenda tu kushukuru uongozi kwa hatua ambayo tuliofikia.
Okay.
Napenda kushukuru sana sana. Sina zaidi ya hayo.
Kwa hiyo ni shukrani.
Shukrani.
Sawa, na mimi nawakaribisha tena siku nyingine ndani ya Sky TV.
Asante sana.
Sawa, mtazamaji, tunarudi tena punde, tutakuwa na kocha wa Sam Sport Promotion, tutaweza naye kuzungumza naye kuhusiana na kituo hicho.
Alafu unategemea hapo utapata ushindi kwa Bibu Kiombo? Utapata ushindi kwa nani kwa
Tutawachanganya vibaya ndugu zanguni.
Nimemchanganya mpaka mzee wako.
Jean Ahoua cheza kona moja ndani huko anakwenda ametacha Boniface anagonga kichwa.
Hii ni Simba Sports Club. Mbona Tobi achani ndevu?
Naumia mimi Yanga.
Baba Lavat, Baba Lavat.
Yanga inaniumiza mimi.
Pole.
Naumia dada.
Ndo mpira.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Alafu unategemea hapo utapata ushindi kwa Bibu Kiombo? Utapata ushindi kwa nani kwa
Tutawachanganya vibaya ndugu zanguni.
Nimemchanganya mpaka mzee wako.
Jean Ahoua cheza kona moja ndani huko anakwenda ametacha Boniface anagonga kichwa.
Hii ni Simba Sports Club. Mbona Tobi achani ndevu?
Naumia mimi Yanga.
Baba Lavat, Baba Lavat.
Yanga inaniumiza mimi.
Pole.
Naumia dada.
Ndo mpira.
Sawa, baada ya kuzungumza na mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wa Sam Sport Promotion, tunaye kocha hapa wa kituo hicho Mohamed Abdallah, naye tuweze kumsikia kuhusiana na malezi ya watoto, lakini pia ugumu gani anaupata katika kuhakikisha anafanikisha kutoka kwenye ugumu kupeleka watoto kuweza kupata ama kufikia yale malengo yao. Karibu Mohamed.
Asante madam.
Hebu tuambie kuhusiana na kituo cha Sam Sports Promotion. Kwako toka umejiunga nao mpaka sasa hivi, kipi ambacho wewe unakiona hapa tukifanya tutaweza kuyafikia yale malengo katika makuzi ama kulea hivi vipaji vya hawa vijana?
Sawa sawa.
Kwa majina anaitwa Mohamed Abdalla, ni kocha wa Voice of Change iliyopo Mbande, Dar es Salaam. Samlight ni taasisi ambayo inamfanya kocha kujitoa katika magumu kuja katika wepesi. Mimi kama shuhuda Na nafikiri hata t-shirt zao ni kwa sababu mtu kuvaa t-shirt za Kapelo si za Sam, lakini mimi nimekuwa shuhuda wa jambo la Sam.
Ndio. Samlight.
Nilikuwa of course Samlight nakatisha maana yake da. Nilikuwa katika so kocha mimi tu, makocha wengi wa hali ya chini sisi tunapitia ugumu sana katika ufundishaji wa watoto. Hususan vifaa kadhalika, pia changamoto ujue mzazi kumwambia kwamba mtoto wako anacheza namba 9 afu mzuri sana, unataka umgaramie vitu vyote.
Ndio.
Akiangalia labda namba 9 anacheza Mayele. Yeye mtoto wake ana miaka 9 au ana miaka 10, anakuwa hakuelewi.
Anaona
Lakini Sam imekuja kuwaonesha wazazi kwamba mtoto mwenye kipaji yupoje.
Okay.
Kwa hiyo imekuja kututia hata wepesi sisi makocha kusaminika na wazazi. Hapo zamani tulikuwa tusaminiki, tulikuwa tunaonekana jamaa ana kazi ya kufanya.
Lakini sasa hivi kuna kitu ambacho wazazi wameshakielewa.
Wamekielewa na support inapatikana tena kwa wazazi sasa hivi. Lakini zamani kwa huyu shughuli ya kufanya hana, ujue. Mwanangu akitoka shule aende tuition. Lakini sasa hivi Sam ukitoka shule mwanangu nenda Voice of Change kafanya mazoezi, ukirudi utaenda tuition, nitakupangia tuition so ya jioni tena ya usiku. Kwa hiyo kuna thamani fulani hivi ambayo Samlight wametuonesha kiasi kwamba tunajivunia kama makocha.
Sawa, kocha, kuna kitu umezungumza kuhusiana na ugumu wa vifaa. Najua vipo lakini kwa sababu ndo mmeanza vijafikia katika ile asilimia ambayo wewe hapa ukiona unasema yes, hapa tumeshakamilisha kila kitu, tuko vizuri. Pengine hasa uongozi ulilipeleka kwa uongozi na wenyewe jitihada gani ambazo wanazifanya mpaka sasa?
Hilo swala muda nafikiri almost kama wiki 3 hivi toka nilifikishe na wao wanalifanyia kazi katika hilo. Lakini moja ya kufanyia kazi nashukuru Mungu nimepata bahati ya kupata, wamenitangulizia kwanza mipira ambao zamani nilikuwa na watoto 60 kama na 6 hivi wanachezea mipira miwili. Yaani katika training ukiwa na watoto wengi kama afu na mipira miwili sasa unafanya kitu.
Mwanzo mgumu siku zote.
Umeona? Kwa hiyo Samlight wamejitahidi, wameniletea mipira 18, nashukuru. Kwa kituo tumepiga hatua. Umeona? Sijafikia lakini kwa kituo tumepiga hatua. Lakini pia koni zile ambazo za visahani na zizi za nini za kusimama zipo kama 30, lakini pia bado wananipambania.
Sawa. Lakini kuna kitu pia nitaka kuuliza kuhusiana na kituo chenu. Umezungumza kuhusiana na mipira, koni, hivi vyote vinagusa soka, lakini tumesikia huko mbeleni wanakuja kuanzisha pia na vijana wengine, yani michezo mingine ikiwemo michezo ya riadha, michezo ya asili, mfano bao. Wewe ni mwalimu kwanza unadili na soka tu?
Yeah, of course.
Wewe ni soka tu peke yake.
Yangu ni football.
Aha. Sawa, nikajua na wewe unahusika pia kwenye hii mingine. Kama ni soka, sawa, pengine malengo yako katika hii taasisi ya Samlight Sport Promotion katika kuhakikisha wanakuza na kuvilea vipaji, we kama mwalimu malengo yako ni yapi hasa?
Malengo ya mimi kocha, kwanza malengo yangu kuona watoto ambao na watreni kufika ile sehemu wanayohitaji. Hakuna kocha ambaye anahitaji anamfundisha mtoto afu anaendesha boda boda.
Ni kweli.
Anatamani amfundishe mtoto lakini afike sehemu zile za husika za football zenyewe kama. Kwa hiyo nashukuru kuna mtoto wangu mmoja hivi ambaye alienda kufanya trial hapa Mtibwa Morogoro hapa.
Kuna academy ya Mtibwa au alienda kwenye timu?
Kwenye academy ya Mtibwa hapa. Alifanya trial hapo, nafikiri atakuwa ananisikia, naitwa Azizi Faraji.
Okay.
Kapata bahati naye yupo pale kupitia Samlight. Lakini pia kuna mtoto wangu mmoja anaitwa Abuzidi alikuja hapa Arusha katika kituo cha nani ya Igo, kwenye hospitali ya Igo ile Arusha pale.
Arusha.
Na yeye pia asema huku alitoka kama kipa. Lakini kutokana na weight yake kule akaona huyu kuja tumbadilishe. Kwa hiyo kule pia anacheza namba 6. Kwa hiyo nashukuru pia Samu ametia mkono wao. Nimeona na hata makocha wanaona kabisa kuna sababu ya kuungana na Samu.
Unajua kuna experience moja nimeipata hapo kwa kocha.
Anakuambia kwamba kipindi cha nyuma makocha wa chini walikuwa wanadharauliwa. Ananikumbusha story moja ya kocha mmoja pale Mwanza, pale uwanja wa Furahisha. Ndio hiyo hiyo the same kwamba Mnaenda kwa makocha mnapoteza muda, lakini sasa hivi kutokana na namna ambavyo Sam Light Sport walicho create hicho kitu, mimi natamani kingekuwa mikoa yote, sio Dar es Salaam pekee, japokuwa Dar es Salaam ndio jiji ambalo linatambulisha kila kitu cha nchi.
Inafanana story. Si unamtoa mtoto hapo unampeleka.
Kwa hiyo mimi natamani ingekuwepo kila mkoa na ni jambo zuri. Bahati nzuri wameanza na sports, kwa maana kwamba ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini maana ya sports ni michezo yote. Na michezo yote nimeona kwamba mwenyekiti alitoka kuongea pamoja na mratibu kwamba watakuwa na huo mwendelezo. Ni jambo jema ambalo mimi nime appreciate, lakini changamoto vipi competition huko kwenye soka la vijana, mna compete vipi ili kuwatoa kiurahisi?
Huko sasa kwenye changamoto, unajua kitu chochote kushikwa mkono, yani apatikane mtu kwamba kukuelekeza pale. Kwa hiyo kwa vile Samlight kwa upande wangu mimi wamenielekeza, naona kwa upande wangu mimi wepesi sana. Na dogo nafikiri ana miaka kama 11 hivi. Ana miaka kama 11 hivi wamemchukua, sijajua kituo hiko kama mtakuwa mnakijua, iko Dar es Salaam pale. Kiko Oysterbay, anakisimamia mzee Sande Manara. Mzee Sande sio Haji Manara.
Aha, babake.
Babake mwenyewe kabisa ndo akisimamia kile. Wamemchukua yule mtoto yule. Kiasi kwamba hata wale walimu ambao tuko kule wote Mbande wanashangaa.
Imekuwaje?
Imekuwaje? Lakini uzuri bahati kwa zidi tunavyozidi kwenda hivi wameelewa sababu ni nini. Kwa hiyo na wao sasa tunagombana hapa Samu hapa kwenye mlango wa Samlight tunagombania kwamba na mimi, kwa hiyo tuko hapo katika mazingira hayo na tunashukuru kwa Mbande, soka la Mbande kidogo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu maana hatua nayo pia kidogo tuipe nafasi yake.
Sawa.
Tunashukuru kwamba kuna njia tunaiona. Tunaiona kuna njia kwa sababu hata Jumapili, ligi ya Jumapili tunayoendea, nafikiri makocha wengi walicomment sana kwamba hii ligi ianze kabla ya Jumapili, ianze Ijumaa.
Sawa, sawa.
Kuiona Samu inasimama vipi katika mwanzo wa ligi pale.
Sawa. Mwalimu, nafikiri ungezungumza neno la mwisho kwa yule mzazi ambaye anatamani na yeye mwanae aweze kumpeleka katika kituo chenu, lakini kuna kitu ambacho kinamkwamisha, lakini pia kuna kijana mwingine anatamani kujiunga na nyie, lakini akifikiria kutoka huku ni mbali kuelekea huko kituo ambapo kilipo. Kituo kipo Dar es Salaam, kipo Chamazi pale.
Ndio.
Unamwambiaje?
Mimi kwanza nawaambia nisiwavunje moyo, wakaribie sana. Maana tunasema mbali kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam, lakini kama kitu unakihitaji karibu sana hapo sana kwenye pupua na mdomo. Karibu sana. Lakini pia kwa upande wa Samu wasimame tu Dar es Salaam. Kama wanapaona mbali watawafikia. Manake hii zamu ya Dar es Salaam watatoka hapa watakwenda, kuna kipindi walipanga programu ya kwenda Mwanza moja kwa moja. Lakini kuna kitu kilitokea hapa kwa upande wa mkurugenzi ikashindikana. Kwa hiyo watawafikia kila sehemu. Ila kwa upande wetu sisi hapa kwa huko Mbande, atakayekuwa na nguvu ya kujileta pale, sisi tutampokea na tutamlea.
Kwa hiyo ushindwe mwenyewe tu mzazi kumpeleka mtoto kumpeleka Sam Light Sport Promotion ambapo wapo pale Mbagala Chamazi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kazi ni wewe tu kwa sababu ni bure. Shida ni mzazi kufika pamoja na mtoto wako. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kocha.
Asante, Asante, asante.
na karibu tena. Sawa, tunaenda mapumziko, punde tunarudi, tutakuja kutazama kuhusiana na Yanga ambapo jana tumeshuhudia wakiwasili pale Cairo, Misri, na kesho anaenda kutupa karata yao ya tatu michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya National Al Ahly.
Alafu unategemea hapo utapata ushindi kwa Bibu Kiombo. Utapata ushindi kwa nani kwa
Tutawachanganya vibaya ndugu zanguni.
Nimemchanganya mpaka mzee wako.
Jean Ahoua cheza kona moja ndani huko anakwenda Metacha Boniface anagonga kichwa.
Hii ni Simba Sports Club. Mbona Tobi achani ndevu?
Naumia mimi Yanga.
Baba Lavat, Baba Lavat.
Yanga inaniumiza mimi.
Pole.
Naumia dada.
Mpira.
ITV